Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Natumaini sote tu wazima kabisa wa afya. Sawa, kabla yote acha tumshukuru Mungu. Asante Kristo kwa neema na tukufu, tunashukuru maana pendo lako ni kuu. Sasa tunaingia kujifunza neno lako. Naomba Roho Mtakatifu ambaye ni mpambanuzi wa maneno azidi kuyapambanua yale ambayo amekusudia leo kuachiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini. Amen. Asante sana. Leo tutajifunza mambo ya kuzingatia siku hizi tulizo nazo. Mambo matatu ambayo Kristo alituachia kuyazingatia nyakati hizi tulizo nazo. Hata tusome kwanza kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu 21:34. Yesu akasema, basi jihadharini, mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Yesu aliongea bayana akasema kwamba tuwe makini sana siku ya kuja kwake Kristo isije ikaja ghafla kwetu, kulingana na ulafi, ulevi na masumbufu ya maisha. Ulevi ni nini? Aza, ulevi ni nini? Biblia inapozungumza ulevi ambao Biblia imezungumza, yani tuanze na kimoja kimoja kwanza. Ulevi. Ulevi ambao Biblia imezungumza hapa, ambao Kristo alizungumza, sio ulevi wa pombe. Ni kulewa na madaraka. Ulevi wa madaraka ambao ndio ambao Kristo amezungumza. Madaraka isikufanye kupoteza Kristo. Maana unapokuwa umekuwa na cheo kikubwa kinakusababisha kutomuona Kristo, kutokuwa mnyenyekevu, kutowasikiliza walio chini yako. Unapoteza mwelekeo. Unafika mahali unaanza ona cheo chako ni cha thamani kumzidi Mungu. Hapo wengi wanaanguka mahali hapo. Na ndio maana Kristo akasema jihadharini sana katika mambo haya matatu. Cheo chako kisikuleweshe. Cheo kisikuleweshe. Kikafika mahali ukaanza ona waumini wote hawafai, wewe ndiye uliye mkuu kuzidia wote. Ukiona umefika mahali hapo, rudi nyuma, anza upya. Maana Kristo hapendi hayo. Hayo yaweza kukusababisha kupoteza mwelekeo. Cheo chaweza kikakufikisha mahali unaanza waambia watu, asingekuwa mimi amungefikia hapa, asingekuwa mimi aungeokoka, asingekuwa mimi aungemjua Mungu. Yaani unalewa na cheo, unalewa na cheo. Asingekuwa mimi aungekuwa mchungaji, asingekuwa mimi aungekuwa na leo naweza nikaamua, naweza kukufukuza sasa hivi. Yaani unaanza kujitwalia mamlaka ambayo sio yako. Cheo kinafika mahali kinakulewesha, unalewa. Wengine wanafika mpaka mahali wanaanza kuwa na mabodyguard wa kuwachunga, wakitembea mpaka wao na watu wanaowachunga nyuma, wanaowasindikiza. Unaweza panguzwa mpaka na viatu. Unafika kwenye stage ya kujikuta kama Mungu. Yaani cheo kimekulewesha. Cheo kimekulewesha. Kristo anasema kwamba tujiepushe na jambo hilo, ulevi. Tusilewe na vyeo tulivyo navyo, tuvione kama ni vya bure, maana vyeo ni vya hapa chini ya jua. Huko mbinguni sote hakuna cheo tena. Na ikiwa tuko hapa, vyeo vile ambavyo tumevipewa, ambavyo vimekuja kwa sababu tuvitumikie kazi, tusivitumie kwa namna ya kugandamiza watu.
Tusivitumie kwa namna ya kugandamiza watu, tuvitumie kwa faida ya watu. Ndio maana maandiko yamesema kwamba tujiepushe na ulevi, maana waweza ukajikuta uko juu, siku ya mwisho ikaja ikakufikia ghafla, huku ukijitukuza madhabahuni, ukijitukuza, asingekuwa mimi aungepona ugonjwa huo. Baada ya kumtukuza Mungu unajitukuza wewe. Yaani umelewa na cheo, cheo kimekulewesha. Kwa hiyo tusilewe na vyeo tulivyo navyo, tumuone Kristo. Maana tunapolewa na vyeo vyaweza vikatusababisha kuwa gizani, tukashindwa kuona mwanga, tukashindwa kuelewa tuko kipindi gani na tunaelekea wapi. Jambo la pili ambalo Kristo amezungumza ni ulafi. Ulafi ambao umezungumzwa hapa sio ulafi ya kwamba umekula umeshiba unaanza sema nimekula sana, nimekula sana. Ulafi ambao Kristo amezungumza ni mali. Mali iko rahisi sana kukuondoa katika imani ikiwa utaitumia vibaya. Mali sio mbaya, kuwa na mali sio vibaya, lakini ukiitumia mali vibaya yawezi kukusababisha kupotea katika imani. Na ndio maana Kristo akasema jiepusheni zaidi sana na ulafi, muepuke ulafi. Pesa, usifike mahali kupenda pesa sana kuliko Mungu. Usifike mahali kuthamini pesa kuliko Mungu. Hapana. Ulafi. Makini. Unafika mahali, unafika kanisani, unapopigwa harambee za wanatoa sadaka, wewe unasimama ya kwamba mimi natoa dola 1000 na nahitaji mchungaji mmoja aje kuchukua kwangu, maana sina muda wa kuzileta hapa. Yaani unaanza kukomande staff ya wachungaji kwa sababu ya kile ulicho nacho. Unaanza waona wote ni kama vile maji kwako, hawana lolote kwa sababu ya pesa. Yaani ulafi. Pesa zimekufanyeje? Zimekufanya wewe kujiona umekuwa mkubwa kuzidia wote waliomo ndani ya kanisa. Makini sana na hilo jambo. Pesa. Unafika mahali unaanza kuambia watu kwamba naweza nikakugonga leo na kesho nitakulipa. Naweza nikakulipa. Pesa zinakufikisha mahali unamsahau Mungu. Ni rahisi kukuweka katika giza. Pesa. Ndio maana Kristo alisema ulevi, ulafi na masumbufu ya maisha. Ulevi. Tulisema ulevi ni vyeo, madaraka. Tukasema ulafi ni pesa. Usizipende sana kuliko Mungu. Usizithamini sana kuliko Mungu. Itakufikisha mahali unawaona waumini wote hawafai. Itakufikisha mahali unaona wachungaji wote hawafai. Itakufikisha mahali unaona ndugu wote hawafai. Unaanza jiona wewe ni wa thamani kuzidi wote, maana wewe hujasema hakuna neno litakalofanyika. Inaanza fika mahali hata kwenye vikao vya familia unafika nyuma, hauna haja ya kuongea na mtu yote kwa sababu unajua hawana neno la kuzungumza wewe usipokuwepo, kwa sababu wewe una mali. Angalisho, pesa ni rahisi sana kukuondoa katika imani, na ndio maana Kristo alisema tulizingatie, tuwe makini sana kwa nyakati hizi. Mafanikio yako isikusababishe kuondoka katika imani. Lafi, makini. Mali ni nzuri, lakini hizo mali ukizitumia vibaya zaweza zikakuangamiza. Pesa. Anania na mke wake waliangamia kwa sababu ya pesa, wakafanya mambo ya uongo uongo, lakini Mitume walioambia wakaangamia. Makini na pesa, makini sana na hilo jambo. Jambo la tatu, masumbufu ya maisha, aidha masumbuko ya maisha. Mahali unapoona ya kwamba maisha yamekuwa magumu, unafika mahali unamkataa Mungu, unamkataa kabisa, unaanza kuchukua ule muda wa ibada ndio muda wa kufungua biashara vyako, muda wa ibada ndio muda wa kufanya mambo yako. Unasema ya kwamba wateja wamekuwa wengi, acha nifungue duka, siwezi enda kanisani, nitaombea hapa hapa. Haiendi hivyo, haiendi hivyo. Ujue ya kwamba pale unapokosa kwenda katika ibada, unathamini biashara vyako, unathamini mambo yako. Ukiona ya kwamba ufanikiwe nje ya Kristo, umekosea, umeenda vibaya. Masumbufu ya maisha yasikuondoe katika imani, yasikuondoe katika imani. Kwa Kristo ndiko kuliko mambo yote. Usione mafanikio mbele, usione yale unayoyaona yanaweza yakakuendesha mbele, ukashindwa kuelewa anayekusababisha upate hayo mafanikio ni nani. Usithamini biashara vyako, usithamini miradi yako kuliko Mungu, maana ikiwa uliyapata yote ni yeye. Hivyo basi, katika vipindi hivi tulivyo navyo, katika nyakati hizi tulizo nazo, kazi zako zote muone Mungu, peleka kwa Mungu. Usichukue mida ya ibada ndio mida yako ya kazi, huku kidanganya hakuna namna, kazi ni nyingi. Tafuta kazi kwa mida isiyokuwa ya ibada. Tafuta maisha kwa mida isiyokuwa ya ibada. Sio mida ya kuabudu Mungu ndio nafasi ambayo pekee wewe umeona za kutafuta kazi zako, ndio nafasi ambazo unaona wewe za kufanya miradi yako. Mwachie Mungu nafasi, mwachie Mungu wakati. Jua ya kwamba ili biashara vyako viendelee, ili miradi yako iendelee, lazima Mungu ahusike. Nje ya Kristo hakuna lolote. Masumbufu ya maisha yasituondoe katika imani. Ukafika mahali mimi niko naona nabanwa sana, sijui kabisa, niko najaribu lakini siwezi, niko nafanya hivi, naona wateja wamekuwa wengi, naona vitu imekuwa vingi, maponi zimekuwa mingi, yani watu sijui naweza nikafanyaje. Kwa hizo zote wiki sitaonekana kanisani kabisa, wiki mbili, wiki tatu sitaonekana kwa yani kabisa. Wiki angalisho, mambo ya dunia hii yasikuondoe katika imani. Masumbufu ya maisha yasikuondoe katika imani. Ulevi usikuondoe katika imani. Ulafi usikuondoe katika imani. Simamia lile lililo lako ambao Kristo amekupa. Na Kristo ametuambia katika nyakati hii haya mambo matatu tuyazingatie kuliko kila kitu. Tuyazingatie na tuyakalie chini kuyatendea kazi vizuri, maana ni mambo magumu ambayo yaweza yakatusababisha kuanguka kwa urahisi kiimani, kwa sababu yanaleta vielelezo ambavyo vitakusababisha wewe uambie watu na wakuitike. Yaani inaleta uongo unaofanana na ukweli. Pesa zinaleta uongo unaofanana na ukweli. Vyeo vinaleta uongo unaofanana na ukweli. Na masumbufu ya maisha yanaleta uongo unaofanana na ukweli. Na huku ukijitetea na kuzani uko sahihi. Tuwe makini. Mambo haya matatu tuyazingatie sana. Pesa zisituondoe katika imani. Hapana. Masumbufu ya maisha yasituondoe katika imani. Na ulafi usituondoe katika imani. Yaani ulevi madaraka. Ulafi tulisema ni mali. Masumbufu ya maisha, mihangaiko, Kutafuta utatoboa haji ikakusababisha kupoteza imani. Kuwa makini. Nyakati hizi ni nyakati za kuzingatia sana, usiyapende mambo haya kuliko Mungu. Zingatia kila siku na kila wakati. Ukiona kuna jambo linatokea laweza likakuondoa katika ibada, laweza likakuondoa katika imani, ondoka, liepuke, muone Kristo. Liepuke, muone Kristo. Hii ni wakati ya kukaa katika karibu na Kristo kuliko kawaida. Ni wakati wa kuwa pamoja na Kristo kuliko nyakati zingine zozote, maana tuko wakati wa giza, wakati wa mwisho. Kwa hiyo ndugu yangu, nina uhakika utakwenda kuyafanyia mambo haya kazi na yatafanya mengi zaidi ndani mwako, katika jina la Yesu Kristo, amen.